Usinishike kwanza.
Tuongee na wewe sasa, kuja tuongee na wewe sasa nikwambie.
Hapana, ongea chenye unaongea.
Aki, naomba msamaha.
Ongea chenye unaongea.
Naomba msamaha.
What for? Sasa hii tu umekana mtoto si wako, umekana una ball, unaomba msamaha nini?
Hii gari.
Hii gari inarudi. I cannot invest in someone who's busy sleeping out with other people.
Hapana. Please.
Siezi, I can't. I can't.
Please.
Ball ni ya nani? Mimba uko nayo ni ya nani? We never slept with you before I went.
Aki.
Ball ni ya nani?
Mimi sina ball. Wewe unakuja kuingilia, unataka ubaiwe gari ama upatiwe ama ufanye nini? Ama unataka ufanywe nini? Unataka upatiwe hii gari ama unataka kumletea bibi? Unataka kumletea bibi? Sasa si ndio wewe unataka nisibaiwe gari, unataka nisibaiwe gari ama unataka nifanye nini? Mbona unasikia wivu? Hmm? Mbona unasikia wivu? Mbona unasikia wivu ukikuja kuniharibia? Unataka kuleta sister yako hapa? Eh? Unataka kuleta sister yako ama ni nini?
Sisi tumefanya kazi na watu wengi. Yeah, tumefanya kazi na watu wengi. Hata kuna wenye hawakuangi huku Kenya. Wengine Tanzania, Rwanda, Burundi huko UK, Amerika, wengi tumesaidia. Tukiwa hapa hivi tunaweza icontrol aishike.
Aishike.
Inakuja.
Ah, sawa sawa basi, hata si tutafute venye sawa, kama uko guaranteed atafika.
Tafika.
Sawa sawa, haina mambo.
Okay, hello guys, hello guys. Welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you, man. Tuna appreciate na tunasema asante. Another day, another morning, another Monday. Yenye watu wamekuwa wakisema, "Oh Kitoo, hii mambo wewe unapeleka mambo polepole. Kitoo, you are being slow. Kitoo, wewe usaidii John." Today is the day ambapo tumeweza kukaa hapa, kikao kiko hapa, kikao kikubwa sana. Kikao ambapo tuko na Mama John, tuko na John, tuko na daktari. And I normally say that daktari akwange kwa department ya Kituo Smart KE TV. Wewe ukitaka daktari kwanza, mimi siku hizi naambianga mtu ukitaka daktari kwanza, kitu ya kwanza unanitumia thao before mimi nikupee daktari. Kama una thao, mimi sikupei namba ya daktari. That is very open kwa sababu haiko department yangu. So niko hapa, ningependa kupeana hii fursa. Hii set hainihusu, mambo sio yangu na vitu sivyo vyangu. So mi nikotaka tu kuwapea muda wao wenyewe wajiongeleshe. Mi nikimbia mahali nifanye kitu before wamalize kuongea, pia nitakuwa nimerudi, lakini I will be just around. So niko hapa, daktari ako hapa, mama ako hapa, John ako hapa, and if you have something to comment you can comment down there. Mwache kusema niko slow. Mi natakanga kusikiza mambo, tusikiza mambo kutoka kona zote. So mambo ikiwa mzuri kutoka kona zote, basi ndo tuna release mambo yanakuwa venye yamekuwa. Mi sina lingine, acha niweze kumkaribisha daktari na John. Karibu mama.
Asante.
John, karibu. Karibu. Hii nitapea nani? Oh, nitapeana huku. Ndaweka hapo ndo mtumie nyinyi wote. Mtatumia wote. Ndaiweka hapo.
Habari zenu?
Poa sana.
Mko vizuri? I think mnaweza nielezea nini mnahitaji. First of all, si tunasemanga sisi wote ni watoto wa Mungu.
Daktari, nasikia unamulika mulika vitu za watu hapa. Utazima hiyo tochi yako. Nasikia kuna vitu unamulika mulika, si kwa ubaya ye hivyo.
So nasemanga sisi wote ni watoto wa Mungu. Kabla tuanze, mi napendanga kushukuru Mungu kwa umbali ametutoa na jinsi tumefika asubuhi ya leo. I think tunaweza shukuru Mungu. Tupo tayari?
Mm.
Oh. Let us pray. Babangu, katika jina lako Yesu Kristo, ni asubuhi njema, wakati mwingine mwema tukusanyika machoni pako tukisema tu ni asante kwa ajili ya wakati huu na muda huu Jehova Jireh. Kasema Mwenyezi Mungu umetutoa mbali, umetusafirisha Bwana, umetuongoza, umetulinda barabarani, tumesunguka katika Baba misunguko zetu. Yesu tunashukuru tukisema ni asante, kwa maana Mungu unatosha na unastahili Bwana. Asante tu kwa uwepo wako kukutana tena mara kukutana na ndugu hawa zangu Jehova Jireh, wote tutafunika kwa mikononi mwako Bwana Yesu Kristo, katuongoze, katulinde, maanake tunapotoka mahali hapa Jehova Jireh.
Tukuitisha wewe mwenyewe ukatuongoze Bwana. Asante kwa ajili ya TV hii Fama Ikito Smart K TV, tunashukuru kwa maana Mungu imekuwa katika kielelezo katika ndani ya maisha wengine Bwana. Tumfunika kwa damu yako, aendelee Baba kusaidia wengine na kupigania wengine Yesu. Katika jina lako Yesu Kristo tunaomba ni kuamini.
Amen.
So mnaweza anza kutunielezea kulikuwaje?
Kabla tuendelee, wewe ni daktari aina gani? Wewe ni mchawi? Wewe ni mchawi? Wewe ni mganga? Wewe ni nabii?
Ai. Si tunasemanga ujue mostly sisi kitu kinakuanga kibaya. Ndivyo umeuliza swali nzuri sana, nashukuru. But kulingana na umeuliza sijui ndakujibu aje, maana sisi mimi sio mganga. Yeah. Maana hata ukisema nabii duniani hamna nabii, nabii ni Mungu peke yake. Yeah, sisi mimi ni mwanadamu tu kama wewe. Na tu kuna tu kile kitu kidogo Mungu ametupea. Maanake tunafanya tunasaidia watu kulingana na yeye mwenyewe. Yeah, mimi sio mganga. Sisi ni madaktari wa kienyeji wa kawaida.
No. Haya, sasa sijui hata nianze wapi. Sasa kuna huyu msichana anaitwa Esther. Acha nikusaidie.
Simu iko na shida fulani. Siku nimefanya nini? Nielezee tu, naitoa tu, usijali.
Huyu msichana anaitwa Esther. Nimemjua kwa muda kiasi fulani. Tukiwa tu pamoja, nilienda UK
Yes.
kufanya masomo ya cyber security, na nikiendelea tu na masomo nikapatana na kampuni inaitwa MTC Robotics. Iko huko UK. So nika sign contract. Nilikuwa nawafanyia kazi, nafanya module integration, nafanya coding. Hivyo pia tunafanya pen testing ya networks na vitu kadhaa. So huyu msichana nimekuwa nikimtumia pesa, nimpigia simu ananiambia, "Oh, babe, kuna shamba nimeona mahali." Natuma pesa ananunua. Pesa mingi ya shamba, ya vitu kama shamba na nini.
Na okay, kabla uendelee nitakuuliza swali. Huyu msichana mlikuwa mmejuana kwa muda gani? Huyu msichana kwanza ni bibi yako, girlfriend?
Si bibi, alikuwanga girlfriend.
So mlikuwa mmejuana kwa muda gani?
Mwaka na miezi kadhaa.
Mwaka na miezi kadhaa. Ulikuja aje ukamtrust ukaanza kumtumia kila kitu yako?
Tulijuana nikiwa huku.
Kwani hukuwa na mzazi karibu mwenye unaweza tumia akufanyia hiyo kazi?
Sasa unajua mamangu naye pia amebeba mambo mingi, ndio huyo hapa. Ile alikuwa amebeba mambo mingi pia, yeye ako na project zake, ako na shughuli zake. Unaona? So ni ile lakini pia ni ile vitu zingine pia nilikuwa nataka ikuwe surprise. Unaona? Juu sasa ilikuwa ifike mahali niambie mom, by the way, tangu nitoke UK, nikiwa UK kuna mradi 1 2 3 nimekuwa nikifanya, sababu hii kurudi yenye nilikuja hii period ya Valentine nilifaa kupeleka msichana kuona wazazi. Kwa tuende kwao kwanza, alafu tuende kwetu, at least nimjulishe, alafu nimwambie huyu msichana ndio tumekuwa tukifanya shughuli na yeye. Unaona? So ikakuwa hivyo, nimeenda pesa nilikuwa namtumia na account ya Binance na kuna hizo histories pia. Sasa nilikuwa nimempea kila kitu, passwords nini, kila kitu.
Ulikuja tu ukamtrust from nowhere.
Si from nowhere. Msichana mwenyewe ndo tukutane, tulikutana kwa hoteli. Au nikikunywa chai, sijui alifanyanga nini, akakuja amegonga meza, chai imemwagikia, ile process hiyo tu kupanguza nini. Akakaa hapo kando yangu tukaongea, ndo akaanza kunielezea kwao venye hapo, akaniambia hana mama. Sikumbuki kama aliniambia ako na baba ama hana. So hivyo tukaongea ongea tu ile kujuana nini. By the time nasema naenda UK, tulikuwa tushakuwa marafiki, but haikuwa deep sana. So nikaenda UK nikasoma hiyo semester ya huko ya kwanza, hizo miezi 5. Kukuja ndio sasa ile kusemezana naye sasa ile tukakuwa close.
Ukazoeana sana.
Tukaanza sasa kudate. Sasa kwa hiyo process ndo time nilirudi nikamwambia, by the way, Naweza taka tufanye mambo kadha wa kadha na yeye. Kama ni hivyo tujenge ploti, at least upate kuna ile income tunapata.
Na mbona ukuhusisha hata mzazi kidogo?
Ah, si nimekwambia nilikuwa nifanye tu kama surprise kwa mzazi.
Ujue sisi vijana wengi tunapoteanga kwa sababu tunaonanga kama wazazi wako busy sana na sisi. Baadaye tukipata shida ndo turudie tuanze kuongea nao. Sijui huwezi nyewe ndivyo wanasemanga mapenzi inahuwa inafumba mtu macho. But iko sawa, hukufanya vibaya. Sasa wakati mlifanya hivyo msichana mwenyewe akafika.
Msichana sasa tangu anunue shamba namwambia nitumie picha ya title deed. Sasa hajatuma. Nikiangalia email yangu ile nimelink na vitu zangu zote za huku Kenya, hizo KRA ma nini hizo vitu zote, hakuna anything naona imeandikwa na jina yangu, sipati notification ya ownership ya anything. Najaribu kumuuliza haniambii. Namwambia nitumie evidence at least nione, hanitumii. Nikimwambia tuma picha ya projects hatumi. Saa juzi nimekuwa hata nikijaribu kumbembeleza nipeleke kwa hizo sites, wapi? So sasa imekuwa tu hivyo, tumekuwa tu tukisukumana tu mbele nyuma mbele nyuma. Msichana mwenyewe ikafika mahali tena akaanza kunifanyia vitu zingine mbaya mbaya. Juu nilirudi nikapata amekuwa ako na mtoto. Ni alikuwa ameniambia yeye ni bikira. Ameniambia ni virgin. Unaona hakutaka hii mambo. Mimi nikaona ni sawa, nimeangukia.
Angukia msichana mzuri.
Narudi napata ako na mtoto. Kufuatilia kidogo amezaa na babangu. Huyo mtoto wa kwanza. Hiyo period yenye tunaulizana hivyo, hiyo Valentines, nakuja tena kurealize ako na mimba. Kufuatilia mimba yenyewe ni ya kijana mdogo ako 19 years. Unaona? So in that process mi ilifika mahali tu nikachanganyikiwa. Tumesumbuana, tumezungushana, nikachoka. Ndo nikapatana na mtu akaniambia kitoa na kuanga na daktari nini, ndo ile siku yenye tulikupigia.
Oh, huo ndio ulikuwa umenipigia.
Yeah.
Sana.
Sasa imekuwa hivyo, tumesumbuana, mi imefika mahali nimechoka. Maaskari wananiambia ati sijui uchunguzi wataifanya na process yao. Unaona? Yaani ilifika mahali mpaka msichana ananitumia watu wanivamie. Unaona?
Ni alifika mahali sasa akakudharau, sasa ukaona sio kitu.
Wameniibia pesa. Juzi ametishia mpaka mama yangu hapa akimtusi. Unaona? Kuna msichana mwingine naye alijitokeza, huyo ndo alienda akaiba documents kadhaa kutoka kwa huyu Esther akaletea mama. Unaona? Alisema anaitwa Eliza. Unaona?
Na silikuwa original ama yeye aliweka maphotocopy?
Sasa hata hatujajua. Mi unajua documents zenyewe sijazishika kabisa kuona. Kwa sababu hata hiyo muda ya kunini sijapata.
Na mama wakati alikupea uliangalia ni original ama ni fake? Inaweza kuwa tu zimepigwa photocopy umeletewa ukasema ni sawa.
Yenyewe niliona ni original, lakini hata kama ni original hakuna jina ya huyu inaapia hapo, majina yote ni yake.
Juu ni kama hao watu wako wako kimoja bado.
Kuna pesa ingine alitumiwa akasema anajenga, yenyewe hatujui kama amejenga juu hata hatujaona hiyo nyumba. Lakini kusema ukweli, mimi hata John wakati tulionana na yeye nilimwambia hapo alifanya makosa, juu sasa alichukua huyu msichana akamwamini sana, akiwa huko juu anamtumia pesa, ananunua hii, anafanya hivi. Sasa hiyo mambo ndio naona ni mbaya. Sasa tuliongea na John nikamwambia hata siku ingine ukirudi huko usiamini mtu. Juu John akiwa huko, kusema ukweli, hata mimi alikuwa amenitumia pesa, na ile pesa alinitumia, hata yeye alikuja aliona hiyo pesa yake ilifanya kitu.
Ilifanya kitu.
Juu nilienda hata nikamnunulia shamba na nikajenga. Sasa hata nyumba ni kuisha inaisha. Sasa hii alitumia huyu msichana, hiyo haikufanya kazi hata. Hata tulienda tukaona mpaka pesa yenye alikuwa ameweka kwa banki yote, hakuna kitu, imefungiwa,
Imefungiwa.
Si
Alienda akachokora.
hakuna.
kufungiwa. Huyu mzaa ametuma watu hapa, wamekuja wamechukua laptop yangu bana, wamenini. Niko na evidence hapa kwa simu, hata nilitumia kitoa.
Umechokora.
Nilimtumia pia. Unaona?
Sasa ni ile kitu tu John alinitumia nikamfanyia 1 2 3, lakini ile pesa yote alitumia Esther hakuna kitu imefanya.
Na la ukweli imenunua maploti, imenunua nini?
Na hizi ploti hakuna uhakika sipo ama ni makaratasi
Sasa
Sasa karatasi ziko, but
tumefanya forge.
ziko.
siwezi, unajua hata siku hizi watu wakienda tu hapa hapa Nairobi unaweza tolewa kitu original, lakini ukiwa ni ya kitu haiko.
Hata hakuna.
Sasa nataka kujua iko haiko, huyu msichana nijue kama hizi vitu zote amefanya ama za kufanya, kama ni shamba nijue kama ziko.
Nataka kujua kama ziko ama haziko.
Kadi pesa yangu pia irudi bana.
Na pesa irudi.
Juu pesa nilikwambia hiyo pesa ni mingi kupoteza.
Alafu tujue ni akina nani alikuwa ametuma.
Hata ana watu wengi, kuna watu kadhaa. Ako tu na watu kadhaa, ana watu wengi sana. Hata na bado ule msichana mnasema bado ako hapo ndani.
Na uko na uhakika tukianza hizi vitu zote nitasaidika.
Utasaidika. I think tulikuwa tumeongea. Kile tulikuwa tumeongea. Si hatukujangi mahali tutoke kama mtu hajasaidika. As long as kila kitu iko sawa. Tutokanga kama kila kitu iko sawa.
Tunaweza furahia sana kwa sababu tumesumbuka, tumesumbuka kabisa.
Hiyo.
Na huyo msichana anafinyilia tu ati ataolewa na John. Anafinyilia tu, anataka kukuja kwangu. Na huyo mwingine anaitwa naye Eliza, na yeye anataka kukuja kwangu. Sasa mimi nashindwa ni nini mbaya na hawa wasichana?
Hapo hakuna mtu anataka kuja kwako. Hapo tu ni mtu wa kukutumia wakumalize.
Ni pesa.
Yeah.
Tegemeo yao ni pesa tu.
Yeah. Na so ulikuwa kuna mahali nilimekaa juu, huyo jamaa alinitumia tukamsunguka sunguka kidogo, na hao watu wanasema hata kuna mafikirio ukuja ukuteke nyara. Sasa ndio John akubali aingie box yao.
Nini? Ndio walisema kuna simu alikuwa wamepiga, walikuwa wanasema, alikuwa anaambia Esther ati alikuwa anaambia Eliza hiyo document ulete kabisa, kama hutaleta kuna mtu atakufa, ndio tupate hiyo makaratasi. Sasa nashindwa hiyo document ni mimi niko nazo.
Mi kitu ni tuliona si hata mtu kukufa, ilikuwa tu akuja wakuteke nyara wakupepe. Sasa ndio John ashughulike hizo vitu arudishe, yeah, ndio akupate.
We.
So mmefanya vizuri kujua mapema, yeah. So kitu kama hiyo sahi yuko.
Tutaona venye kutakuwa,
Sasa daktari, niulize, huu msichana ni nini naweza fanya?
lakini
So, hakuna kitu hapo, si tumesha
Juu nilisikia pia alikuwa anaenda sijui Tanzania huko sijui wanaita sijui wapi.
ndio atoke kwa maisha yetu.
alikuwa anaita kosa huko ndani.
Sasa ni kuniroga alikuwa anajaribu ama ni hizo area za huko sijui Loliondo ama ni wapi.
Loliondo. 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 Yeye ndio alikuwa na hiyo safari, lakini tuliifunga hawezi fika huko.
Juu walikuwa wanasema
Manake hata ingekuwa ameshaenda. But amejaribu kuenda lakini mpango yake haifunguki, anasahau.
juu alikuwa anaambia Eliza, anamwambia, si wewe unajua najua mambo mingi, hata naweza enda huko Tanzania niwafanyie kitu.
Oh. Kwa Tanzania.
Sasa hiyo mambo ndio ilikuwa inatusumbua asiende, lakini mi najua kuomba Mungu. Mi najua kuomba Mungu.
Mungu lazima tumuombe, hata sisi tunaombanga Mungu, maanake sisi tunasemanga sisi tunafanya, Mungu anathibitisha. Sisi wote ni wanadamu tu, hakuna mwenye ako na uwezo kuliko Mungu.
Lakini hao wasichana wametusumbua.
Sasa mi wakuwa wanatuzungusha wanafanya sijui nini.
Wametusumbua.
Na bado mngesumbuliwa tu kabla mjakamilisha nini yenu, bado mngesumbuliwa tu. Juu alikuwa umepanga, juu lazima Elisenda alikuwa mpango sasa akuja akuchunguze, na amesha kuchunguza.
Nimechukua huyu ati ndiye mzuri huyu Eliza.
Hiyo nyumba kila mahali anajua.
Lakini uzuri hiyo title deed angekuwa ametoa, lakini nilienda sikuiweka kwa nyumba.
Angekuwa ameshatoa.
Nilienda nikasema afadhali nilipie kwa bank ikae huko mahali najua iko safe. Juu hata nilikuwa naona ukimwacha kwa nyumba Ukimwacha huko unakuta ameingia, ukimuuliza nani alikuwa hapa? Ah, nilikuwa naosha.
Anazunguka tu kila mahali.
So title deed mmekuja nayo ama mmekuja nayo?
Ati? Ah, hatukubeba.
Na kutoka hapa kwenye mko ni mbali?
Si mbali sana.
Sasa tukisema sasa abadilishe hiyo majina, mpange kubadilisha majina.
Lakini ni Itawezekana?
Inafaa itawezekana juu
Si iko sawa?
abadilishe majina. Kama wewe utakubali kuendelea na yeye, bado tunaweza mtaweza muendelee.
Mimi sasa
Kama hapana na yeye
kuendelea ni mimi na
na Esther.
Na Esther.
Mi hata ukimaliza tu hii kitu apotea akipoteanga.
Usu.
Hata kama ni kukuwa wazimu aenda akakuwa wazimu na huko. Mimi sitaki mambo yake.
Hata tulikuwa hiyo mambo nini ikiisha hivi, huyu hata ako karibu kurudi kazi.
Sitaki mambo yake kabisa. Nilifaa kurudi lakini
Ikiisha hivi yeye anachomoka.
mnisaidie pia kazi yangu irudi laini, sababu naona nilipata pia kuna mtu alitamper na email zangu. Naanza kutuma email za matusi na kuresign kwa hiyo kampuni nafanyia kazi. So alinitumia tu notice. Sasa pia kama kuna venye naweza saidika kazi irudi vizuri, nitashukuru pia. Yeah.
So hiyo haina shida, kurudi hiyo sio shida. Hiyo ni kitu kidogo tu. Yeah. But je, tunakuwa na process. Hatuwezi rudisha hapo na hapo. Tunakuwa na process fulani unafaa ufanye. Yeah. Sio tunaongea, tukimaliza ndio tutaongea kando na hiyo. Yeah, tuko tumekuja hapo, kwa tumekuja hii kwanza, si ndio? So hata hiyo sio lazima tukuje. Unaweza ongea tu mahali penye uko na tunamalizana. Yeah.
Kama hiyo mambo itakuwa sawa, hata kama itaenda muda mrefu hatujali.
Ah, hii haiendi muda mrefu. Hii so long as tumefika hapa, nimefika. Hakuna kitu ingine, ni hivyo tu. Kazi yetu inakuanga very simple. Yeah, bora tusumbuane sana. Tukisumbuana ndio inakuanga shida.
So sasa
Hatutasumbuana.
kumalizia hii process, then tutamaliza tu mimi na yeye, sababu mama anafaa asafiri mahali na shughuli za dharura anafaa aende afanye.
Yeah. Sawa.
So kama ni kumalizia, tutamaliza tu pamoja.
So hiyo haina shida. Hiyo kila kitu itakuwa sawa. Hiyo ndio penye imefika.
Hiyo mambo ikimalizika tutafurahia.
So kuna
Juu hiyo ni pesa mingi. Hiyo ni pesa mingi anataka kuenda nazo.
mahali bado tunafaa niende. Kuna mahali nafaa niende. Nionane na mama mwingine hapo alikuwa anasema anakaa hapa Kayole. But sijakuwa sawa vile, sasa ndo nimeamka. So tukimaliza hapa nitapanga pia niende huko tuonane na yeye. Yeah, but kitu yake itakuwa sawa na mtafurahi pia, sisi tufurahi, maanake kazi ya mtu ikiwa vizuri ndio sisi hufurahi, ndio sisi hufurahi.
Pia sisi tutafurahia hiyo mambo.
So tunasemanga kuna kazi inafanyika. Yeah. Tena naambia wengine wenye kazi yao haijafanyika, naambia ifanye, tuko process bado. Wasione tumewatupa, bado tuko process nao, tutawasaidia.
Okay.
Tena asione kazi yake tumeacha tunafanya kazi yake. Ndio wengine wanaonanga ukikaa mahali anaona, "Eh, mbona mtu anasaidia mimi anisaidii na kazi yangu nilipeana na anisaidii." So tunasemanga iko process inasaidia.
Okay.
Yeah. So hiyo haina shida.
Tutafurahia hiyo nini.
Yeah. Nasema itasaidika na itafanya kazi kulingana vile iko. Yeah. Vile mmenielezea nimeelewa na kazi itafanyika, mimi sioni shida hapo.
Okay.
Yeah.
Sawa, kama inaweza fanyika haraka, Pia itakuwa sababu mimi nataka tumalizane tu na hizi vitu mara moja. Kazi yangu irudi vizuri juu sasa unaona nikikosa kazi nikose vitu na pesa imeenda.
Kazi, kazi utakosa.
Unaona?
Pesa zitarudi, usijali.
Zitarudi pesa?
Tena sana.
Ha? Okay.
Kila kitu yako itarudi.
Okay.
Sawa sawa, haina shida.
Acha zirudi. Ndiye mambo ikuwe sawa sawa.
Mambo itakuwa sawa sawa. Hapa hakuna shida yote itakujia.
Sasa hiyo kazi tumekupea na tumekuamini.
Hiyo haina shida.
Tunajua.
Si tumefanya kazi na watu wengi. Ya, tumefanya kazi na watu wengi. Hata kuna wenye hawakuangi huku Kenya, kuna wengine Tanzania, Rwanda, Burundi huko UK, Amerika, wengi tumesaidia na Wako na ushuhuda, hata naweza kuonyesha text wakishuhudia ambaye iko sawa.
Mpaka huko Amerika. Oh, tutafurahia hiyo mambo, tumesumbuka. Wametusumbua mpaka wakatuharibia jina.
Hiyo kuharibu jina hiyo inakuanga tu obvious. Mtu anaweza kuharibia jina but
Sisi hata hatufuatilii ile pesa alitumiwa akakula, hiyo hatuna shida nayo, lakini hii alitumiwa akanunua
shamba.
shamba. Hata kama hiyo pesa angetumiwa anunue shamba, anunue bili ya huyu na moja yake, hatukekuwa na shida. Sasa yote ameandika majina yake. Na akiambiwa na huyu amtumie hizo document anakataa, anamwambia nitakutumia kesho, sijui sina data, sijui sina nini. Sasa tukarudi kugundua
Na ako na pesa.
hata singejua ni vile huyu alikuja akagonjeka. Sasa hiyo mambo ikajitokelesha.
Hiyo ndio ilimfanya agonjeke.
Hiyo pesa ni mingi. Halafu tena kutoka hospitali kukuja tena aweke mambo yake tena akamtumia wakora. Sasa hiyo mambo
Maana hata alikuwa anamaliza ndio abaki vizuri,
abaki na hizo.
abaki na hizo. Lakini naye Mungu naye akakataa, hawezi kufa.
Naye Mungu akakataa.
Akasimama akasema never ever. So hiyo kazi sisi kama mmetupea kazi, naambianga mtu kuna ingine inaweza harakisha ifanyike na kuna yenye haiwezi harakisha. So inadepend vile iko, kama ni ngumu kiaje, kama pia yeye amejizungusha nini vitu mingi, nasemanga hiyo inaweza kaa kidogo, na kama haja nini inakuanga rahisi. Yeah.
Okay.
Sawa sawa basi acha tuta nini. So tutafanya aje? Ni watafutwe wakuje ama utajua venye watafika hapa?
Nitajua tu
Sasa tumekuachia kazi.
watafuta wakuje.
Ndio hata wakipigiwa simu mi zangu hawezi shika.
Simu hata sasa ukimpigia simu atashika tu. Tukiwa hapa hivi unaweza icontrol aishike,
Aishike.
inakuja
Ah, sawa sawa basi hata si tutafute venye sawa, kama uko guaranteed atafika sawa sawa, haina mambo.
tafika.
Siesta ni mbaya. Alafu akashika kasichana kengine kanaitwa Eliza. Na kalikuwa kanajifanya ni kahole.
Sio ni mtu wake wa karibu.
Ha? Kalikuwa kanataka kaibe vitu zetu.
Mama, umefikishana wapi? Unajua mimi hapa sikaangi.
Mahali penye umenifikisha wamenielezea iko sawa. Saa kitu anasema ule sitakuwa anashika simu, but tumesema tukiwa hapa hivi hiyo simu ataishika tu.
Ataishika tu.
Tunaweza icontrol aishike na ajileta haraka sana, haraka sana.
Mwenyewe ajilete. So daktari, before Esther wakuje na maybe before tuwapigie simu, maybe kuna siri yoyote unaweza refill between this one and this one?
Nishamwambia juu siri ulikuwa nazo, ulikuwa unataka wateke unya.
Mama ulifaa uteke mama.
Si walikuwa wamesema hivyo.
Sasa ndio huyu ajipeleke huko, apeane hizo makaratasi,
Wateke mama, John ajipeleke.
apeleke hiyo makaratasi ndio muachilie.
So next tufanyaje?
Saa na nikamwambia alikuwa aende, kuna mahali kunaitwa Loliondo, aende ajisi,
Esther alifaa aende huko.
but ndio tuliongea na yeye tukaona tufunge kwanza, tukuje tumalize ndio aende, ndio Tumalizane naye hivyo hataenda tena.
Hiyo mambo yote daktari amesema ataiweza. Na hiyo mambo yote na hiyo nini yote, pesa yote iliibiwa itarudi. Hiyo madocument yote itabadilishwa jina.
Kwa hivyo ndiye amesema.
Na ni yeye tu atabadilisha yeye mwenyewe.
Esther mwenyewe.
Mwenyewe ataenda atabadilisha
Kutoka hapo sasa aende kivyake.
Hiyo ndio itakuwa na uamuzi kama ataendelea na mtu wake.
Huyu mwenyewe atakuwa na uamuzi.
Sio tunasemanga mama hawezi amulia mwanaume.
Ah, lakini hiyo nishasema hiyo mimi hapa
Huwezi rudi nyuma. So tufanyaje? Tuwapigie simu.
Yeah.
Mama, tuwapigie simu.
Sasa kama mnataka kuwapigia simu, mimi mambo ya Esther sitaki. Lakini sisemi asipigiwe simu. Mpigie simu, atakuta daktari na John wataongea.
Yeah.
Mimi niende juu kuna mahali nilikuwa nataka kuenda.
Hutaki mambo ya Esther.
Mimi mambo ya Esther sitaki.
So hutaki kukua hapa hiyo mambo yakifanyika.
Sitaki kukua hiyo mambo ikifanyika, yeye ama akuje kwa John ama akuje afanye nini, mimi sitaki. Sasa juu tumejua venye tutafanya na hizo mambo yote itarudi, ndiye apigiwe simu akuje aseme hiyo mambo na aseme siku atakuja kumbadilishia John, wakuje waongee na John wakiwa watatu. Mimi niende juu kuna mahali nilikuwa nataka kuenda.
Ni sawa mama. Mama, ningependa kuuliza. John ni mtoto namba ngapi kwako?
Nani?
John.
John.
Nilisema John namba 3.
John ni namba 3. Eh.
John.
Kuna wasichana wawili mbele Na yeye na kijana mwingine mdogo.
Wawili. Na kijana mwingine mdogo. John ako na miaka ngapi mama?
John sahi ni kama ako na 22 hapo.
John. Sawa. John ni wewe, that is why una behave hivi. Mimi sina lingine. So mama, wewe unaishia?
Yeah?
Wewe unaenda?
Wacha niende.
Mama, kuja tupige mshene kidogo. Mimi napenda kupiga mshene na mama, kuja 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 kuja. Mahari zimejaa huku. Hizi mahari zinatusumbua mama. Mahari ziko hapa, acha tusimamie hapa. Sasa mama, wewe umesema wewe unaenda. Na hizi marifi, kuna secret zingine zitakuja kurifiliwa, tutafanyaje?
Ati?
Ama utaambiwa tunachoma?
Nitaambiwa na John sasa.
Ni
Hata daktari ameniambia, ataniambia, atanielezea mambo yote. Ule daktari venye ametuelezea, nimeona ni wa ukweli.
Ni wa ukweli. So niwaite wakuje tuone kama mambo itakuwa sawa.
Lakini hawatanikuta hapa.
Unataka uende.
Wacha waongee juu hata huyo
Ama mama unaogopa venye wamesema watakuteka nyara.
Unajua huyu Esther akinikuta hapa hatatoboa mambo yote. Atakataa. Unaona, unajua hataki kuniona. Sasa Akikuta mimi hata sitakagi kumuona, lakini akikuta John akifikiria anataka wabadilishe mambo warudiane, atatoboa mambo yote.
Hata wewe hutaki kumuona. Sawa.
Wacha niende tu.
Kama mama wewe unaenda, roho imesema uende, wewe enda. Daktari, umekubaliana mama aende? Eh? Aende tu. Kwa sababu mama anasema hataki kuonana na Esther, anataka tu aende. Ataambiwa. Okay, wacha tukurelease mama uende. Mimi nimesema thank you whichever time you have been watching at Kituo Smart KE TV. Tunakata hii kamera, tunapigia Esther ama tunakata call tunapigia Esther. So I think next tukutane na Esther na Eliza wakiwa hapa. Daktari amesema hata wasipokuja ataweka dawa wenyewe watachileta. So that is how it is. Mimi sina lingine. Mimi nimesema thank you mom. Wacha wetu tuonane. Tuone mambo itakuwa namna gani. Tupatane next time. Bye bye.